Mahaba mazito, mahaba mazito baina ya mrembo Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz yameendelea kwa gumzo, wakati Diamond Platnumz akiwa Afrika Kusini na of course kwenye nyumba ile ile ambayo pia anapatikana mrembo Zari the Boss Lady na watoto wao pia, namzungumzia Tiffah na Nillan. Unaambiwa video hii imekuwa ni tofauti na video zote ambazo HBTV tulikuwa tushawasogezea. Video inawaonesha wakiwa kwenye ulimwengu wa mahabati. Tunaulizana wengi hapa HBTV, ni kweli hawa wawili ni marafiki wa kawaida ama ni wapenzi? Vipi kama sio wapenzi? Kuna lolote ambalo huwa linaendelea? Lakini najua pia kuna mwana has_billion ambaye pia ameshaishi maisha kama haya, ana uwezo wa kutuelezea kwa undani zaidi hata kwa njia ya comment section. Tuambie kwa upande wako, ni kweli hakuna tatizo kwa wazazi kukaa kwenye haya mazingira ama sio poa? Niambie kwa njia ya comment. Lakini pia wacha nikuache utazame baadhi ya video ambazo pia zinaonyesha namna ambavyo jinsi Diamond Platnumz alivyotua kule Afrika Kusini ndivyo ambavyo pia walikuwa wanaishi. Tuungane pamoja.
Take your eye. Remove it. Remove your glasses, please.
I will.
Biggie. Biggie. You have a twin. You have a twin.
Biggie.
Ah, you're lying.
Okay, let's go.
One is a and one is and one is rapper. One is a rapper.
Baba.
One is a rapper.
Baba is the diamond one.
Baba, you see?
Auntie, move.
There he is. You said diamond is here.
This is diamond.
Dining, I love you. You eat one.
Yeah, I told you it's coming.
You brought him a lot of presents.
Did you see your present?
It's a lot. I'm gonna bring them down. Did you see Papa's present?
Baba, there's your present.
Put them upstairs.
No, I took them up.
There's yours as well.
You happy now?
We've been running around. You have been telling us to run around.
Is it?
We said you guys are crazy. You have to run around.
Haya basi.
You guys move.
I saw you.
Understand you, but I can't do that. I understand you. Okay. All right. Let me. He thinks I can't fight.
Simwambie ule mwenye nini Tiffah, stay here. Tiffah and Baba stay here. Can you just stay down, Quinton? All of you stay down.
Hello, ladies and gentlemen. Sasa huku kwa kila mtu tunamtakaje?
No, can you, Sonia, take everybody down?
First of all, we would like to thank you for being here. It's a big night for us.
And we appreciate you guys. You know you guys are so busy and you have a lot of things to do. But because of the love, you guys came here tonight to support us for this special night for our daughter. And we are so happy. Mama T was complaining that we came here late. I told her that she shouldn't forget that she's East African here late. I told her that she shouldn't forget that she's East African. This is how East African do. So we let's not, we are trying to do not copy the English way. We decided to turn up the way how East African does, and that's why we're here. But I'm so happy to see everybody's in here and everybody's happy. And as I said, our daughter, she's turning 7 tonight. And it's a big night for us. And I want to welcome all of you. Please, let's have fun. If you drive, make sure you don't drink too much because we got a lot of drinks in here. If you have tummy problem, don't eat a lot because we have enough food in here. If you are single, I came with a lot of my brothers from Tanzania. And
Awesome. Awesome.
And are you ready, Tifa? What are you about?
To do what?
You ready to do what?
Cake.
Should we sing happy birthday to you? Okay, 1, 2, 3. Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tifa. Happy birthday. Hip hip! Hip hip!
7.
How old are you now?
7. How old are you now?
Okay, Tifa.
Hip hip.
Hooray. Hooray.
There you go, Mama.
Tena wambie nshapenda ya, oh nimependa ya, nshapenda ya, nimependa ya. Tena wambie nshapenda ya, oh nimependa ya, nshapenda ya, nimependa ya.
One more time. Happy. Mletea nini birthday girl?
Nimemletea nyanya.
Ndio.
Nimemletea pilipili hoho.
Ehe.
Achbifu, kababu masala.
Nakubali.
Kwa sababu mtoto anapenda sana kupika, lazima tumletee chakula apate kutupikia. I wear sunglasses. Yeah. Don't look at me. Don't disturb.
Chakula.
Shangazi wake kuna namna anataka kuupamba wimbo.
Tunakujua. Kata keki. Sauti hiyo. Mikia hiyo. Weza.
Wewe.
Mama Dangote anasema kwamba ana damu ya muziki, ndio maana watoto wake wote wanaimba muziki, na kulithibitisha hilo anataka wape voko kidogo.
You love cake? You want to say?
It's your birthday. Oh, sorry.
Why, you want another cake?
Usisahau kusubscribe, kulike